Biblia inaendelea kusema hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, maanake Herode alitaka afanye kitu kibaya. Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Matokeo ya kanisa kuomba kwa bidii, kwa juhudi. Biblia inasema yale maombi yakamleta malaika. Yaani maombi yako yanaweza akamleta malaika akafanya kitu. Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni. Maana yake Petro kama amelala kama anaamshwa. Akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Yule ambaye alikuwa amefungwa minyororo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kila mtu pia kama kuna kitu kijui, ana nguvu ya asili ambayo Mungu amempa. Paulo alipofungwa gerezani alifungwa miguu. Petro hakufungwa miguu, alifungwa mikono. Unaona tofauti yake? Paulo ndio yule ambaye ukisoma, ukiangalia Biblia yako huku mwisho kuna imeandikwa ziara za mtume Paulo na si Petro. Yaani kuna ramani kwenye Biblia yako inaonyesha ziara za mtume Paulo na sio Petro. Sijajua kama hili jambo ulishawahi kujifunza kwamba kwa nini Paulo alifungwa miguu alafu mle kwenye gereza Petro yeye wakamfunga mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya asili ambayo mtu anayo inayomtofautisha na wengine. Paulo nguvu yake ilikuwa kwenye miguu. Ndio maana unaona Paulo ametembea maeneo mengi sana kuliko Petro. Ziara nyingi sana Paulo ameenda kuliko Petro. Kwa kila mtu ana asili ambayo Mungu amempa nguvu. Ndio maana unaona Petro amefungwa mikono, Paulo amefungwa miguu. Sasa Biblia katika kitabu hapo nimesema tu ninje nasoma, lakini naamini mwenye kuelewa ameelewa. Kuna mahali una vita sana kwa sababu ndo asili ya nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananishangaa, lakini naomba nikwambie hivi, kuna mahali una nguvu sana. Kwa sababu una nguvu sana, adui ndo ana vita na hapo sana. Ana vita na hapo sana kwa sababu hapo wewe ndo una nguvu sana. Ni kama wale ambao kwenye maandiko ukisoma walikuwa na vita sana eneo moja inaitwa uzao. Lakini waliwazaa kina nani walipokuja kuzaa? Adui anajua kwamba huyu nguvu zake hasa ni kwenye eneo fulani. Kwa vita yake hasa ni hapo. Unaona Hana, Penina anazaa watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, si wa nne, wa tano, wa nne. Hana yeye ameshikiliwa tu. Lakini Hana anakuja kumzaa mtoto mmoja anaitwa Samueli. Samueli anajulikana kuliko watoto wa Penina. Hakuna hata mmoja hapa anajua watoto wa Penina. Hata kama alizaa 15, kuna mtu anawajua? Lakini mtoto wa Hana mmoja anaitwa Samueli, unamfahamu. Uongo? Ni kwa sababu gani? Alikuwa mtu mashuhuri. Kwa adui anajua nguvu zako wewe ni eneo gani. Samsoni nguvu zake zilikuwa kwenye nywele. Samsoni. Wafilisti walipeleleza kujua nguvu za Samsoni. Tunahakikishaje tunaharibu nguvu za Samsoni? Walipoziweza, Samsoni akatobolewa macho, Samsoni akawa hana nguvu. Inawezekana wewe nguvu yako ni biashara. Ukifanya biashara unakuwa mtu mwingine kabisa. Shetani anachokifanya, anakufunga mikono kiroho. Mtu aliyefungwa mikono kiroho, hata kama angepewa mtaji wa milioni 10, baada ya mwezi zimeisha na hajui zimeishaje. Sio kwamba ana matumizi mabaya, amefungwa mikono kwa sababu adui anajua nguvu yake huyu ni kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wana nguvu za kinywa, wengine wana nguvu za kushawishi. Kuna watu mitandaoni, ngoja nikwambie mfano. Ni mtu ana marafiki labda milioni 10, lakini hamna anachoandika cha maana hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati anaweza kujikuta ameposti tu picha akiwa amevua shati kama anajipepea na upepo, mwanaume huyo, halafu utakutana na watu milioni 5 wanaandika kitu, yani wanafurahia kile kitendo. Ana nguvu ya nini? Ya ushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu unayemwona ana nguvu yake ya asili ambayo Mungu amempa. Shida moja, hawaijui. Kuna watu nguvu yao Mungu aliweka kwenye uimbaji. Walipoanza kuimba tu wakatoa albamu, leo ni maarufu sana. Hujai kuona mwimbaji amevuma kwa wimbo mmoja?
Yaani wimbo mmoja tu dunia nzima inamjua. Wimbo huu hahitaji nyimbo 10. Huu mmoja. Asili ya nguvu zake ameitambua. Sasa shetani anakujua vizuri sana. Anaamua kuharibu asili ya nguvu zako kwenye ulimwengu wa roho. Anapoharibu hiyo asili ya nguvu zako kwenye ulimwengu wa roho, utashangaa. Kwa eneo ambalo una vita sana wakati mwingine, wala usilie, usilie. Kama ni eneo la afya, kwamba mbona adui anawinda sana afya yako, ni kwa sababu wewe ukiwa mzima kuna vitu vinaendelea si vya kawaida kwenye ulimwengu wa roho. Ukishajua tu hilo, ng'ang'ania hapo kuomba. Sasa Biblia inasema kanisa likaomba. Halikuomba tu, likaomba kwa bidii, likaomba kwa juhudi kubwa. Na maombi yale yakamleta malaika. Naomba niendelee kidogo. Nimeamua kufafanua hapo nje na somo. Hilo ni somo jingine nishe kulifundisha siku moja hapa hapa kama ulikuwepo, kwamba kujua asili ya nguvu zako. Ila kila mmoja ana nguvu zake. Mimi sijui. Nasukuma tu niendelee kusema kidogo hapo, sijajua nani amekusudiwa, lakini asili ya nguvu yako ijue. Maisha ya leo watu wanaishi kwa kuiga. Ukitaka ujue, fungua biashara hapo, kesho kuna jirani kafungua naye. Naitaga roho za wivu na unafiki. Yaani anzisha kitu kizuri kimoja, kesho yake viko 50 na wanafanya kwa ubora kuliko wewe. Yaani ni kama adui anaweza kuwaleta wakuzimishe. Kuiga mema ni vizuri, lakini hatuigi kama sehemu ya kumshusha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya nguvu zako itambue. Mwambie Mungu akusaidie ujue, na hakika unafahamu, au kama hujui ila utajua kuna kitu. Naomba sasa nikwambie, wengine watafanya kweli, siku ukiamua kukifanya wewe, kila kitu kinabadilika. Inawezekana wengine asili ya nguvu zenu hapa ni kuhubiri injili mitaani. Unaweza ukadhani kuna watu unajuaga ni watumishi fulani, ni mtumishi wa Mungu, wewe unajiondoa kwenye utumishi. Unaweza ukashangaa kumbe ndani yako Mungu ameleta matendo ya miujiza. Unajua kuna watu wana kalama 9 mbalimbali. Mwingine ana neno la hekima. Yaani kwenye kinywa chake akihubiri neno lake linapenya kuliko kawaida. Kuna mwingine ana neno la maarifa. Anakufundisha maarifa ambayo unasema mbona hiki kitu nilikuwa sikijui, yaani amepewa neno la maarifa. Mwingine uponyaji, mwingine matendo ya miujiza. Akikutamkia neno ni kama nguo imekuvaa, litakuwa vile vile. Akisema Mungu anaenda kukuponya au Mungu anakupa hiki na hiki, itakuwa vile vile kwa sababu amepewa lile neno. Mwingine uponyaji. Kwa unaweza ukashangaa wewe hapo hujajua siri ya nguvu zako, ukasema ngoja nianze kuhubiri mitaani kila Jumaa, kila Jumamosi natenga saa moja kuziona familia 10. Nafika tu nasema jamani, mimi ni mtumishi wa Bwana Yesu, ninahubiri Injili. Mko tayari kunipokea? Hatutaki. Okay, mbarikiwe. Lakini pia naombea. Hata kama mtaki naombea. Unajua unaweza watu wakakukataa ukawaombea. Tuliwahi kwenda mahali fulani, ni watu wa dini nyingine. Tulipoenda tukawaambia habari za Yesu, hawataki tena, wanafyonza, wananuna. Tukasema lakini pia tunaombea. Kama yuko mtu anahitaji maombi, tumuombee maombi basi tumwache. Tulipoweka mikono watu wakaruka mapepo wakadondoka. Alafu wale waliokuwa mbali wakaanza kusogea. Yaani injili ikaanza kujisambaza yenyewe bila msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaenda mahali, kuna mama mwingine vile vile. Kumbe alikuwa na pressure. Usiku yani anafungua madirisha yote lakini yuko hivi tu hali tete. Ni siri yake. Tumemhubiria habari za Yesu, hataki. Hamtaki huyu Yesu. Tukasema lakini Yesu anaponya. Tunaomba tukuombee. Ah, kama ni maombi sawa, si maombi tu. Mungu mmoja, hakuna cha Mungu mmoja. Tunatangaza Mungu wa kweli wa kwetu, huyo ndo Mungu wa kweli. Kama unasemaga tu Mungu mmoja ni uongo. Kuna akina Mungu wengi, kuna akina Baali, kuna akina Dagoni, wote ni akina Mungu. Lakini Mungu wa kweli ni Yehova, Yawe, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu wa kanisa ndo Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamuombea yule mtu, tukaondoka, wala haikutokea ishara yoyote. Tumeomba, hakuna cha ishara, hamna hata cha kufanya hivi. Ah, yuko smart, yuko safi, ubarikiwe. Tukaondoka. Kumbe Yesu alitenda. Usiku anashangaa, amefungua mapazia, anajua sasa muda wa kufanya hivi umefika, pressure imepanda, aite watu wambebe wamshikilie. Siku hiyo akashangaa amelala, anakuja kushtuka asubuhi. Ah, kidogo nimechelewa kuamka. Siku ya pili ya tatu ameshapona, kumbe tatizo limeondoka kimya kimya. Anamfuata Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukashangaa wewe hapo Una utumishi au una kitu ambacho Mungu ameweka cha tofauti. Wengine haijalishi wanakifanya, wewe ukikifanya utakifanya kwa ubora. Lakini adui anajua asili ya nguvu zako ni hivyo, amekuwekea woga, hofu, yani kuna mambo wewe yani hata uyawazii kabisa. Kwa sababu gani? Kuna hofu ndani yako. Itambue asili ya nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu umetokana na hii habari ambako Petro alifungwa mikono, lakini Paulo hakuwahi kufungwa mikono, alifungwa miguu. Asili ya Paulo ya nguvu zake ni kutembea, kwenda kuhubiri Injili. Ndio maana ameenda maeneo mengi sana, ndio maana ameandika vitabu vingi kuliko wote kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro asili yake ni mikono, ndio maana alifungwa mikono. Ndio maana siku ile Petro anatembea, anaenda kanisani, anakuta kuna mtu kiwete, hajawahi kutembea tangu amezaliwa, yuko hoi. Maombi ya Petro uliyaona. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nyanyuka uende. Akamnyanyua. Yaani yeye mwenyewe akamnyanyua. Miguu ikaanza kujiunga yenyewe baada ya kunyanyuliwa. Kuna nguvu. Asili yake ni kwenye mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekuwa watulivu, tafakari nzito. Mungu akuonyeshe ujue asili ya nguvu yako. Sasa tunaona kitu gani hapa? Kwamba Petro alilindwa gerezani, kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Kwa kanisa alikuomba tu, liliomba kwa juhudi. Hata wakati Herode, okay, ngoja niendelee. Malaika, Biblia inasema hivi, mstari wa 7. Malaika akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi, minyororo yako ikamwanguka mkononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ikanifuate. Akatoka nje akamfuata. Yaani yale mageti yalikuwa yanafunguka mwenyewe tu kwa sababu malaika yuko pale. Malaika aliyeletwa na maombi ya watu walioomba kwa juhudi. Ni kweli yaliyofanywa na malaika. Yeye alizani anaota ndoto. Yaani yanafanyika, yeye anajua anaota ndoto. Kumbe ni halisi, sio ndoto. Yeye anajua anaona maono. Walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Kwa hadi malaika anamvusha mageti ya vyuma yale, malaika akaondoka zake, amemaliza mission. Petro ndo anashtuka, ah, kumbe sio ndoto. Kumbe nilikuwa sijasinzia, kumbe ni hakika. Nimeshavuka kweli, naona nyumba hii hapo, hilo geti la chuma ile hapo, naondoka. Petro akaondoka. Lakini alitokaje Petro kwenye gereza? Alilokuwa amefungwa mikono. Askari wawili, mmoja yuko hapa, mwingine hapa. Yaani sio tu wale walinzi walioko kule pembeni. Hapa tu wako naye, kwamba huyu hatoroki hata sekunde. Hatumruhusu hata kunywa maji. Lakini Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi. Kwa hiyo kuna faida kubwa kama kanisa likiomba kwa juhudi. Katika jambo lolote ambalo tunalihitaji, tuwe watu wa kuomba kwa juhudi. Changamoto ya kanisa, tunaangalia sana mambo mengine. Tukisema jamani tuwe na maombi ya siku 3 ya kufunga, tukae kanisani hapa, kila mtu ataanza uzuru. Oh, tumbo linasumbua. Unaweza ukajikuta unaumwa tumbo kweli, unasingizia tumbo. Vidonda vya tumbo, unasingizia vidonda vya tumbo. Yaani watu wako kitofauti tofauti. Kwamba tuwe na maombi jamani, tuombe kwa juhudi kwa ajili ya kitu fulani tu. Naomba nikwambie, tunaweza tukaomba kwa juhudi kwa ajili ya kitu fulani kikatokea.